Utiwe ubunge ikiwezekana.
Asante sana. Pengine jambo jingine la mwisho hivi kabla nikuruhusu.
Sawa, la mwisho wanasasa bwana, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Haya.
Huko nchini Mexico, meya wa jimbo la San Pedro Huamela Bwana Victor Hugo Sosa, yeye amewacha na mitandao ya kijamii vinywa wazi baada ya kufunga ndoa na mnyama aina ya mamba mwenye umri wa miaka 7, ikiwa ni sehemu ya kutimiza mila na tamaduni za jamii yake. Sasa sherehe hiyo imehudhuriwa na wakazi mbalimbali ambao wanasema mamba kwao ni ishara ya umalkia na anaweza kuleta maji, mavuno na kadhalika, kama ambavyo nimeshawahi kuona Tanzania, lakini huku sio ndoa. Ukimwona yule kaka kuona, wapo wenye imani wanasema mnaweka baadhi ya mazao atakayochagua, akichagua mvua, akichagua sijui maji na mvua, akichagua mazao basi mtapanda, lakini ile ni mnyama tu anatokea, lakini huyu aliyefunga naye ndoa katoa kubwa zaidi.
Vipi? Asante sana. Asante sana. Mitandaoni, msikilizaji, ndio kuna hakukosi, mambo yanakuwa ni mengi, lakini asante sana. Ni wakati sasa pengine wa kusikiliza ulizotutumia maoni yako katika kurasa zetu za kijamii. Nianzie katika ukurasa wetu wa Instagram na kutana na ujumbe wake Yusufu Hamisi Sahani wa Mwamaja, Kahama, Tanzania. Anasema jamani, hawa Urusi ni wachokozi kwa kweli. Masanja Kuyanja wa Mwakuhenga, Tanzania yameandika Umoja wa Mataifa ni jukumu lenu la kuhakikisha amani inapatikana kwenye mataifa yenye vita na machafuko. Mashaka Subim wa Ngoma, Sengerema, Tanzania anasema Umoja wa Mataifa ingilieni kati ili kuleta amani huko Mashariki ya Kati, maana kila kukicha watu wanapoteza maisha. Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa, manispaa ya Kahama, Tanzania, ametuandikia akisema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameondoa askari wa kulinda amani Mali. Je, amani na usalama vimeshapatikana? Ni swali lake Kennedy Mpemba. Filbert Jonathan Kioshambi akiwa kule Muleba, Kagera, Tanzania anasema walinda amani nchini Mali wangesalia ili wahalifu wasizidi kuhatarisha amani ya nchi hiyo. Ni tupie jicho katika ukurasa wa Facebook na patana na ujumbe wake Pawa Kalunga wa Kalunga, mtoto mpole wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Moba, anasema Ukraine na Urusi, kwani sio waelewa kabisa? Tunapaza sauti, malizeni mzozo wenu, lakini hamusikii. Kuna nini? Mufahamu amani ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Eliud D Nandi wa Nkundi, Sumbawanga, Tanzania yanasema Urusi na Ukraine mkae meza moja ili msitishe mapigano na machafuko katika nchi yenu. Mtu Pesa Mwanambuke akitokea kule Misisi Mpimbwe, Katavi, Tanzania anasema utekaji nyara watu ni changamoto kubwa sana huko Kongo. Dani Msomali kutoka Mbulu, Manyara, Tanzania anasema Sudani, simamisheni vita, raia wasio na hatia wanateseka. Frank Shayo wa Arusha Sakina anasema jamani, lini Kongo amani itapatikana? Maana mateso yamezidi. Baraka Basiwa anasema nawakilisha Second Generation Crew Dar es Salaam, Tanzania, nawatakia kazi njema hapo studioni. Asante sana Baraka Basiwa. Bilali Saidi Mkeha anasema wasiojulikana wamehamia Kinshasa tena. Poleni sana wanakongo kwa sakata hilo. Ukurasa wetu wa Instagram nakutana na ujumbe wake ni Coradius Golf Gayango wa Buhigwe Manyovu, Tanzania. Anasema anaonea wivu wanaume wa Afghanistan, kwani kufungwa kwa salon za kike nchini humo kutafanya wanaume waishi kwa amani na wapenzi wao. Demicus Oyo Baba David wa Muleba, Tanzania anasema Umoja wa Mataifa hakikisheni amani inapatikana huko Urusi na Ukraine. Enos Lukumo wa Magu, Mwanza, Tanzania anasema ifike sehemu wajue vita havina faida isipokuwa hasara tu na kusababisha maafa. Asante sana, ujumbe huo msikilizaji unakamilisha awamu ya kwanza ya kusoma ujumbe uliotutumia. Sikiliza kipande cha muziki alafu makala tulizokuandalia.